Kitu kingine, mwanaume hakuna kukubali kosa. Mwanaume hakuna kukubali nini?
Kosa.
Yani hata kama umekutanizwa kwenye mfumo, umejaa kwenye 18, sijui umefumaniwa, yani kataa. Yani jaribu kivyovyote kupindua vitu. Yani pindua kabisa, yani usijiweke kwenye mtego. Sijui mnanielewa? Yani hakikisha kabisa, yani ukikosa hata mbinu yote, mshingizie hata shetani. Msingizie nani?
Shetani.
Usikakae kizembe tu kama rijinga tu unakutanizwa kwenye mfumo na kuna unapoa poa. Mwanaume hakuna kupoa. Unakutanizwa kwenye 18, umejaa kwenye mfumo na wewe unawaka. Si mnanielewa?
Hasa mwenyekiti, mimi hapo umenichanganya kidogo. Sasa umesema kwamba mwanaume hakuna kukubali kosa hata iweje. Sasa kwa mfano umekutanizwa labda umefumaniwa, umekutwa kabisa hapo labda na mke wa mtu, huna hata nguo wala nini. Hapo unajiteteaje wakati umekutwa eneo la tukio? Unafanyaje kukwepa au kupindua sasa huo msala yani?
Kiru, mbona hiyo simple? Yaani iko hivi. Ukikutanizwa pale, kwa mfano upo kwenye msara, labda umekutwa na mshangazi au umekutwa na nini? Huna chochote, huna hata nguo. Yaani hapo hutaki kuwa kinyonge. Yaani wakiwaka na wewe unawaka. Wakikuuliza kwa ukali na wewe unajibu kwa ukali. Yaani mbwai mbwai. Akikuuliza sio nini na nini, unamwambia sio mimi, ni shetani. Akikuuliza wewe shetani wakati na akili zako umekuja hapa, unaambia ndio nimekuja hapa, lakini akili sio zangu. Yaani unajaribu unakwepa kabisa, yani hakuna kujiweka kwenye mtego wala nini. Wakisema oh, kwa nini umefanya hivi? Na unauliza kwa nini nimekuja hapa? Yaani ni mbwai mbwai, si unanielewa?
Sasa mwenyekiti, shida ni kwamba wewe wamekukutaniza, labda mwenye mke kakukuta na watu wako tayari wameshajaa, wako fyumu, yani wameshachemka. Alafu na wewe ulete kiburi, yani wakuulize kwa kupayuka na wewe ujibu kwa kupayuka. Huoni kama hivyo utakuwa unafupisha maisha yako kwa muda mfupi hapa, kwa sababu mtu ana hasira alafu wewe umjibu tena kwa kupayuka, alafu anakuuliza na wewe unaleta kiburi mwenyekiti. Si unatengeneza mazingira hapo ya kushenyentwa hapo mwenyekiti.
Unajua nikwambie kitu? Yaani ukionesha mazingira ya unyonge, unawapa nguvu walokukutaniza kwamba wanaweza kufanya chochote kwa muda wowote kwa sababu umeonesha unyonge. Lakini ukileta ushababi pale, ukileta vurugu vurugu, unajibu kwa mikwara, kwamba hapa amenikuta ila nimelipia, nimetumia hela yangu, hata kama umekuja bure, lakini umekuja hapa kushughulika. Kwa hiyo hutaki kuwa mnyonge. Kwa kikileta za kuleta na wewe unasarambuka. Wakisarambuka na wewe unasarambuka. Ukileta unyonge utashenyentwa mapema. Yaani hapo cha msingi ni kwamba tu unakisanua ili mradi litokee songo mbingo pale hivi na vile nini, mazingira yasiwepo ya kupoa. Sasa ukileta kupoa alafu na wamekuja watu na una aro, yani hakuna kupoa, hakuna unyonge.
Mwenyekiti hataka kutuponza huyu. Si. Hapana kwa kweli.
Mayu, yani hapa yani haiwezekani. Yani mimi wanitenganishe na Jose, alafu wanitafutie li mtu eti kisa lina ng'ombe, waniletee mtu ana sura kama kichuguu, alafu nije hapa waniambie. Yani siwezi kukubali nakwambia. Narema, yani narema nakwambia. Yani hapa mbwai mbwai nakwambia hapa nisichomoki, sioleki, sipelekwi kwingine kokote. Yani uwezo akanichagulia mimi waniletee lize eti kisa lina mang'ombe. Hii, bagosha. Hapa kitaeleka nakwambia. Na sijui wananipangia manini huko. La hapa sio mimi Kalunde. Yaani nakwambia wanijui. Yaani wenyewe wanajikuta wazee wa zamani. Sasa mimi ndo mtoto wa kisasa sasa. Kama ni mashokoro, mashokoro ni makwao huko. Yaani mimi haiwezekani na ukubwa wangu wote huu. Wananipangia, wanifungia, ananinyang'anya mimi simu nisizungumze na Jose. Kitaeleweka tu. Yaani ninakuja niwapige matukio mpaka watakuja kunitambua vizuri. Wajue kabisa kwamba mimi nimekuwa na maakili yangu na najua manini nayafanya. Sio tu wanakurupuka, oh, sijui Jose, Jose ndo handsome wangu. Yaani mji mzima huu, Mwanza nzima hii, hakuna kama Jose. Alafu wanataka waniletee nani? Nakwambia, wewe subiri tu.
Yaani nakwambia mama Kalunde, aka kanyumbu kako Kakalunde, yaani kama kamekushinda wewe, mimi akaweze kunishinda. Sasa naamua rasmi Rasmi kuhamisha majeshi hapa nyumbani. Maana nikiwa bize na mambo yangu huko, kumbe nyinyi ndio mnayakoroga mavitu, nyumba mnaifanya kama vile sijui ni nini, kama vile mirembe, tuonekana wote machizi. Yaani Karunte kweli ndo anakufanya kwamba, yani nakwambiaje, mimi nitafanya mkakati kuanzia wa Karunte nyumbu wako huyu na huyo Jose. Si unanielewa mama Karunte?
Hii ina maana Karunte kawa nyumbu tena. Sasa kama Karunte ni nyumbu, sisi ni wazazi wake. Sasa nyumbu si anazaliwa na nyumbu. Hii baba Karunte, hebu uwe unaangalia mdomo yako, angalia na maneno unayofyatua. Sasa yule ni mtoto wetu, unaweza kumuita nyumbu. Alafu kingine, unaposema kwamba mimi sijui nimemshindwa, sijui nimemfanyeje, yule mtoto tunaishi naye hapa. Yuko hapa na wewe uko hapa. Kwa masuala kusema kwamba sijui oh, sijui nini, yani hapa hakuna kutupiana mzigo wa gharama. Hapa tujue tunafanyeje. Mambo ya sijui Karunde, tupange huo mkakati kama mwanzo ulivyosema. Sijui ukipata huyo kijana mwenye ng'ombe sijui wa nini, utajua mwenyewe sijui utafanyeje, lakini hakikisha kabisa ushenyenti watoto wa watu.
Mimi ndo nimeshakwambia. Kwanza sijui kako wapi kwanza haka kanyumbu kako. Sije kuwa tayari kama humu ndani. Tutakuwa tunaongea hapa kanatumiza vichwa, alafu kumbe kaisha peleka mamironjo yake huko kwa Jose. Tena nakwambia huyu mtoto, yani hii lele gogo, yani bebe nango mimi, yani mimi kabisa, yani sijawahi kushindwa kitu. Nikiamua kupangilia mavitu, nikiamua kukamia jambo, yani nadimaga kweli kweli. Sasa ni wewe mama Karunte. Kwa hiyo sasa masuala ya Karunte huyu niachie mimi. Nimeamua kulivalia njuka. Nimeamua kulivalia nini? Kulivalia njuka. Wewe umeshindwa.
Hii, aya mzee wa kutimaga kweli kweli ambao hajawahi kushindwa. Kwa hiyo aya tukiachana na Karunde, vipi kuhusiana na Jose?
Si. Yaani imepita tu wiki sijazungumza na Karunde, yani kama vile mwaka. Na kibaya zaidi baba lake lile likorofi korofi. Ambao akili halina, lipo kama linyumbu, limechukua simu ya Karunde, linayo lenyewe na kutwanga hapa naogopa kumtwangia simu, naweza nikapiga likapokea lenyewe. Fululiza matusi na mikwala mpaka ni mwisho zenu nivunje simu yangu kwa kutetemeka sasa. Ila wazee wakisukuma. Yule mzee yani mwambii kitu yani kuhusiana na ng'ombe. Yani mwambii kitu ng'ombe na yeye na yeye. Yani ndio maana akili zake zinakuwa kama vile ng'ombe. Sasa sijui yani nitampataje jamani mimi Karunde. Au nifanyeje? Nimfuate. Sasa nikimfuata ni kama najipeleka mwenyewe kwenye pango la simba. Ila itajulikana tu lakini. Haya, wewe Saidi kichwa, heke he kichwa zege. Unaweza ukaniambia toka umekuja hapo ofisini asubuhi umefanya kazi gani? Maana sisioni ukiniletea mafaili nikasaini mimi mikataba ya vyama vilivyokuja kujisajili hapa. Maana naona tu kimya na nimeamua nikuite uniambie. Haya, ni kazi gani ambayo umeifanya ya maana toka asubuhi? Mbona bosi hilo swali la hata mtoto wa chekechea na kujibu kabisa. Yaani unamuuliza kabisa kwamba yupo kazini kwamba toka asubuhi amefanya kazi gani? Sasa nifanye kazi, umenipa kazi gani? Mimi si nimekuja hapa kama kawaida ninavyokujaga tu, kama kuna shughuli yoyote. Sasa nifike hapa hujanipa shughuli yoyote nifike nifanye. Mimi nilikuwepo tu nimekaa na zubazuba basi nikuona mwenyewe una mpango wa kuniita kunipa kazi kunituma mahali na mimi nikaa nimekaa. Haki ya Mungu itakuja kunipasua kichwa. Hivi we mtoto, hivi we ulizaliwa, uliumbwa, kichwa chako hicho kilibumbwa vizuri kikawekewa akili au kilifanyejwe? Au kilifanyangwa finyangwa tu? Humo ndani waliweka tu zege tu ikawe na ganda, wakatia tu simenti na kokoto. Hufikirii unachokijibu wala nini. Yaani hujui majukumu yako kila siku. Ni lazima uje hapo niletee mafaili, ni saini, uchukue urudishe, upeleke watie muhuri, wakuletee hadi kopi, uniletee hapa. Sasa hivi unaniuliza hivi kweli Saidi kichwa? Sasa bosi, masuala ya kusema sijui kichwani kuna zege, sijui niliumbwa nilifanyaje, hao ni masuala ya Mwenyezi Mungu. Wewe umejuaje kama kichwani mwako kuna zege? Na kama mimi kichwani kwangu kuna zege, basi na wewe kichwani kwako kuna matope au Saidi kichwa, umesemaje?